Nataka tu mfahamu ya kwamba hizi ni juhudi za kutaka tuelewe katika jumuiya tumekuja na matumaini. Watu wamejiunga na jumuiya wakiwa na shabaha ya kutaka kujenga urafiki na Mwenyezi Mungu, kutaka kuungana na Mwenyezi Mungu, na ndio shabaha ya kuja Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, hiyo kuwarudisha watu tena katika kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu, kujenga urafiki upya kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo hili halipatikani kwa maneno, lina mambo chungu mzima ambayo lazima yasimamiwe, na wanaosimamia kama hawajui ndio mnabakia hapo hapo. Tunakuwa tu mafundi wa kutoa aya fulani na hii Isa ibn Maryam hajapaa kwenda mbinguni na hivi na basi, tunaishia hapo kuwa mafundi wa kuzungumza. Lakini kiutendaji, mtu akikuuliza wewe kama rais wajibu wako ni nini? Wewe kama rais kwenye tawi lako hali ipoje? Unapata usingizi barabara? Majlisi ya mila yako ipoje? Ya mwisho mlizungumzaje na ulionaje tablighi nini fedha na maswali hayo? Nafikiri kwa walio wengi hapo hapo kiza kitakuwa kimeingia kwa sababu ya majibu yake kukosekana. Sisemi kwa kubuni, kama nilivyosema nimetembea matawi mbalimbali. Unamuuliza rais asema tafadhali amiri, kuna vijana vijana hawa hapa, hebu muulize huyu. Huyu atakuwa anajua huyu. Ni hali ambayo ipo. Sasa hali hiyo huwezi kuiacha hiyo, ukalala usingizi safi kabisa na mambo unayaona safi kabisa, haiwezekani.